Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahla tuqa wal karam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watazamaji wetu wapendwa wa channel yetu Kauthar TV 24 hours, hapa tukiwa ndani ya ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center, kituo kinachoendeleza kinachodumisha tiba ya Qur'ani na Sunna, tiba ambayo imekuwa ni sehemu kubwa na nafasi kubwa ya kuimarisha aqida na imani za umma juu ya janga la kimataifa la kishirikina na shawadha na sihir na mfano wake. Ama leo insha Allahu taala nimekuja mbele yenu watazamaji wetu wapendwa wa chaneli hii. Kwanza subscribe kama bado kufanya hivyo, na vile vile unaweza kulike au kucomment na kushare channel hii kwa jamaa na marafiki, ili kuweza kupata faida hizi mbalimbali, hasa tunapokuwa pale mashinani katika jambo zima la kueneza ulingano wa tauhid na kalma ya la ilaha illa Allah. Lahdha hii tuko nayo, nataka kuzungumzia watu aina mbili kwa mujibu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ar-Ra'd aya ya 18 na aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia lilladhina stajabu lirabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bih ulaika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Quran. Aya hizi mbili, tukianza na aya ya kwanza ambayo kwamba tumeianza nayo aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha fadla za kila ambaye ataitikia nyito za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataitikia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atajibu wadhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kisha matokeo ya kila ambaye atapuzilia mbali nyito za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ewe ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye kwamba si Muislamu lakini unafuatilia channel ya ndugu yako Abu Hasanat Zani, hebu tega sikio vizuri na ufungue moyo wako kisawasawa, sikiliza maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema lilladhina stajabu lirabbihim alhusna, na hakika ama ya wale ambao kwamba na wale ambao kwamba stajabu lirabbihim, walijibu, waliitikia, walipokea wito wa Mola wao, lirabbihim alhusna, hawa kwa Mola wao watapata mambo mema, watapata malipo mema. Tafsir ya Ibn Kathir rahimahullah anasema yukhbiru ta'ala, anatoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu. Habari gani? Maali suadai wal ashqiya, Sehemu watakaokaa na kuishi watu bora, watu wa hali ya juu, watu watukufu, wala ashqiya, na sehemu ambayo itakaa watu wakosefu waovu. Allah anasema lilladhina stajabu lirabbihim, ay lilladhina ata'u Allaha wa rasulahu, kwa wale waliomtii Mwenyezi Mungu, waliitwa na Allah wakatii wito, na wakaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanqadu liawamirihi, na wakafuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasaddaqu akhbarahu, na wakasadikisha habari zake, yale aliyowataka Mwenyezi Mungu wakasadikisha. Wakaitwa kwenye swala, kwenye ibada ya sala wakaitikia, wakaitwa kwenye ibada ya sadaka na zaka wakatoa, wakaitwa kwenye ibada ya saumu wakafunga, wakaitwa kwenye ibada ya hija wakahiji walipokuwa na uwezo na mfano wake. Wasaddaqu akhbarahu almadiyatu laatiyatu falahum, na wakasadikisha habari zilizotangulia huko nyuma alizopewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yale yaliyoko mbele yao pia nayo wakayakubali haya, wakasadikisha. Falahum alhusna, watu hawa watapata aljazaa hasan, malipo mema, watapata malipo mema maadamu alijitoa nyumbani kwake salatul fajr kwa kuisikia adhan, akaingia msikitini, akakosha uso wake, akakosha viungo vyake kwa mai yaliyokuwa burud, maji baridi kabisa, wala hakuvuta shiti na akalala, bali akaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Mwenyezi Mungu anasema lirabbihimul husna, kwa Mola wao watapata mazuri. Ndio ukirudi kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema liyajzia alladhina asau bima amilu wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa. Kusudio ni kuja kuwalipa Allah subhanahu wa ta'ala wale waliokosea walichokosea, na kuja kuwalipa waliofanya mazuri uzuri wao, ule uzuri waliofanya, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mukhbiran, kwa kuelezea an Dhulqarnain, kumwelezea Dhulqarnain akisema qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibu, ama yule atakayefanya dhulma, atakayefanya shirki, ukafiri na mfano wake dhulma, mambo ya makosa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'adhibu, huyu tutakuja kumpatia adhabu, mateso. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha aregeshwe kwa Allah, kwa Mola wake. Fayuadhibuhu adhaban nukra, naye Allah akamwadhibu adhabu isiyojulikana, adhabu ambayo kwamba haiwezi kupewa jina, yani adhabu nzito. Wa amma man amana wa amila saliha, na ama yule ambaye kwamba atapata imani, atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na atekeleze yaliyokuwa mema, falahu jazaanil husna, huyu juu yake anayo malipo mazuri, anayo jaza njema. Lilladhina stajabu lirabbihim alhusna, hapa falahu jazaanil husna. Kawaida mtenda mema anayejipinda akafanya mazuri Akaamrisha mema, akataza maovu, akaangaika hapa na pale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu jaza yake mazuri yake alhusna, falahu jazaan alhusna wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamwekea kwake yeye kauli yetu iliyokuwa nyepesi, bimaana tutampatia kauli nyepesi ya mafanikio. Kisha Allah akasema lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, na wale watakaofanya mazuri, watakaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakaoitikia wito wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, watapata nini? Alhusna, watalipwa mazuri, watapata good recommendation, wa ziada, na kiongezo. Sio mazuri tu, watapewa yale mazuri alafu wataongezewa. Subhanallah, yale mazuri yatakuwa maradufu yake. Lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, naam, na wale walioelekeza wakaitikia wito ya Allah subhanahu wa ta'ala watapata ujira mwema na kiongezo juu yake. Subhanallah. E Mwenyezi Mungu, tujalie na sisi tupate yale mazuri na kiongezo. Hii ni Suratu Yunus aya 26. Walladhina lam yastajibu lahu. Tukirudi upande wa pili sasa, kwa wale ambao kwamba hawatokuwa tayari kuimwitikia Allah, kuitikia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapo tayari, watabaki kwa hali yao, hawajakuwa tayari kuchukua mabadiliko. Sikiliza ewe mtazamaji mpendwa, walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao kwamba hawatomuitikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ay lam yuti'u Allah, hawatokuwa tayari kumtii Mwenyezi Mungu. Man ataa Allah faqad ataa ar-rasul, man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, yule atakayemtii Mwenyezi Mungu, atakayemtii mtume tayari kashamtii Allah. Kwa hiyo taa ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na taa ya mtume, na taa ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na taa ya wazazi. Kwa hiyo walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao kwamba hawatomwitikia yeye Allah, bimaana hata mtume wake. Lau anna lahum ma fil ardi jami'an, lau wao wangepewa kila mmoja vilivyomo ardhini duniani vyote, ay fi dari al-akhirah, lau anna yumkinuhum an yaftadu, lau ingemkinika, ingewezekana kwa wao waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ingewezekana kwamba wapewe vilivyomo duniani vyote, ardhini vyote, liyaftadu, ili watoe fidia. Fidia hii iwe ni kikombozi cha wao kuepukana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Liyaftadu min adhabillah, ili watoe fidia kutokamana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Bimil al-ard dhahaban, kwa ujazo wa ardhi mzima iwe imejaa dhahabu. Wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa dunia pamoja na hiyo dunia. Bimaana lao hata angepewa dunia mara mbili au dunia mara tatu au dunia mara nne au dunia mara tano, ikawa kila dunia imejazwa ujazo wa dhahabu. Liyaftadu min adhabillah au min adhabi yaum alqiyama, ili watoe kodi, watoe fidia kuvinusuru viwili vyao kutokamana na mateso na adhabu ya Allah ya siku ya Kiyama. Walakin la yuqbalu minhum, lakini hili halitokubaliwa kwa wao, hiyo fursa haitokuwepo.
Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla innaha ladha nazza'ata lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Subhanallah, atakwenda kutamani mkosefu, law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, lau atatoa fidia siku hiyo kuwatoa watoto wake, watoto ambao walimgharimu, watoto ambao alienda mbio ili atengeneze maisha yao, ili washibe, ili wapate afya, ili wavae, ili wasome. Leo anatamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingewezekana awatoe fidia. Wa sahibatihi wa akhihi, na rafiki yake sahib aliyokuwa hapa ni mke na mkewe na wakeze, mmoja, wawili, watatu, wanne. Wa akhi, na ndugu yake, ndugu zake au kaka, madada. Wa fasilatihi allati tuwi, na familia yake na jamaa zake aliokuwa wote akiwalea, wakimlea, akiwalea, wakimlinda, akiwalinda, wakimheshimu, akiwaheshimu. Waman fil ardi jami'an thumma yunji, kisha anatamani wallahi siku hii aende akatoe vilivyomo ardhini vote ili apate kunusurika, apate kuokoka, apate kuhifadhika, apate kukombolewa kutokamana na mateso na adhabu za siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla innaha ladha, Mwenyezi Mungu hapana, hiyo ni moto wa ladha. Tad'u man adbara wa tawalla, unaita wenyewe kwa majina kila aliyepa mgongo haki na akatoa na jeuri juu yake. Unaitana ya fulani bin fulani, ya fulani bin fulani, ya fulani ibn fulani, ya fulani ibn fulani, bintu fulani. Tad'u, unaitana kwa majina shekhe. Man adbara wa tawalla, yule aliyepa mgongo haki. Jamani, yeye Allah ametuita huku, jamani, yeye mtume ametuitia haya. Watawalla, kama tunajeuri bwana huyo. Shauri yao bwana, kasikunga gwego tu na vangu mimi nkavuwe mimi na biashara ndani kwangu mimi nkalamba tsere mimi. Nenda sana shekhe, lakini habari ndio hiyo. Walladhina lam yastajibu lahu, na wale ambao kwamba hawatomwitikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna lahum ma fil ardi jamia, lau ingelikuwepo vilivyomo ardhini vyote, vilivyomo duniani vyote, ingewezekana kwamba viavye wavitoe fidia ili waepukane na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, laftadau bih, wangetoa, lakini jambo hili halina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuqbalu minhum yawmul qiyamati sarfan wala adla, haitokubalika siku ya Kiyama sarafu wala chengine chochote, si mtoto, si mke, si rafiki, si jamaa, wala sio mali, havikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika lahum su'ul hisab, ay fi dari al-akhirah, ay yunaqishuna ala an-naqir wal-qitmir wal-jalil wal-haqir, watapewa mujadala, watafanyiwa naqash, mahesabu. Naqir kitu punje ndogo, unyoya, uzi mwembamba, watahesabiwa nao siku ya Allah. Walqitmir, na hata saidi ya unyuzi wa tende. Waljalilu, na jambo kubwa. Walhaqiru, na jambo dogo. Waman nuqisha alhisab udhiba, na atakayefanyiwa munakasha akaulizwa hili na lile, Huyu lazima atapitia kibano kwanza, lazima atapitia pale akasetwe, akaekwe sawa. Walihadha qal ulaika lahum suul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Atakayefanyiwa munakasha, why swala ilichelewa, why swala iliswaliwa mwaka kwa mwaka, why juma ulikuja kuchelewa, kwa nini ulifanya kadha? Wa ma'wahum jahannam, mashukio ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na hiyo ni mashukio magumu mabaya. Ahibai alkiram, enyi watukufu wangu, marafiki zangu, wapenzi wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, mnaomfuatilia ndugu yenu Sheikh Abu Hasanat, habari ndio kama hii iliyokuja min fawqi sab'i samawat, huko juu wingu wa saba, min indillah subhanahu, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba atakayejitahidi akafanya aliyokuwa mazuri akachuma mazuri, lahumul husna, huyo atapata ahadi ya uzuri aliyofanya, atapata malipo ya wema aliyofanya. Na atakayefanza kinyume chake, atakayeitwa kwa Allah akakataa akafanya jeuri, wallahi hata kama atakuja kutaka kutoa fidia watoto wake, mke wake, ama wake zake, marafiki zake, jamaa zake, wa man fil ardi jami'an thumma yuji, kalla, hilo halitotokea wallahi. Kwa fursa ni wakati huu, dakika ndio hizi tuko nazo, umri ndio huu Allah ametupa. Wallahi, ukisikia adhan itikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikutana ndugu zako walinganiaji, hebu simama mbele yao usikilize unaambiwa nini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Daima ndugu yenu Abu Hasanat waga anasema da'wa support. Da'wa support tunamaanisha kwamba ndugu zetu Waislamu wachangie misafara ya da'wa vijijini, tukumbushe jamaa zetu kule mashambani. Tumekuwa katika safari ya Vinyunduni, Kinango, eneo bunge la Kinango, tukarudi Mbita, bado ni eneo bunge la Kinango, tukarudi Koma na Zilale, eneo bunge lo I don't know la Matuga la Mkongani, wallahu aalam, lakini bado Kwale County hiyo. Tukarudi Mangawani na vile vile tutarudi Mbita tarehe tutarudi Bundini Mbuluni huko tarehe 18 mwezi wa 9, tarehe 19, tarehe 20 insha Allahu taala. Wewe mtazamaji mpendwa wa channel hii ya Kauthar TV ambaye unamfuatilia ndugu yako Abu Hasanat, usisahau wala usichelewe wala usipuzilie mbali kudondosha shilingi 100 yako au 200 yako kwa ajili ya kusimamia misafara kama hii. Wallahi utakuja kutamani uregeshwe uchangie walau safari moja. Wapo ndugu zangu ambao huniuliza, shekhe, ulienda hata kutuambia? Wakaweka ahadi kwamba ikifika tarehe insha Allahu taala tuambie kabla, ili na sisi tuchangie na watoe sadaka zao ili misafara hii ipatikane kwa wingi. Na wallahi ingeliwezekana hata mwezi mzima ningekuwa katika fi sabilillah, lau hali ingekubali. Nikitoka hii naenda huku, nikitoka huku naenda huku. Lengo na kusudio litukhrija an-nasa min adh-dhulumati an-nur, watu wakumbushane, watoke kwenye giza la ushirikina na ukafiri, warudi kwenye nuru ya Uislamu na tauhid, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunapoweka pay bill pale, ile unaweza kudondosha shilingi yako 50, shilingi yako 100, shilingi yako 500, inaweza kusupport misafara kama hii ya dawa. Na wallahi yule anayefuatilia huwaga naona kila tulipo. Vile vile unaweza kuchangia misahafu, unaweza kutoa sadaka ya Qur'ani juzuu ahsanul qawaid, na vile vile unaweza kutoa sadaka yako ya nguo kama vile kanzu, suruali, mashati au jalbab, niqab na mabuibui, na nguo aina yoyote ya sitara ambayo kwamba haina maandishi maandishi wala haina mapicha.
Vile vile unaweza kuchangia kofia au hata viatu au hata chakula, ukatoa kilo zako 3 za sima, kilo 3 za ngano, ukatoa sukari yako, ukatoa uto wako, ukatoa majani yako. Hizi zote zinabebwa zinakwenda kutolewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile chakula hiki pia kinaweza kikapikwa pale kwenye hadhara na kikao hiki ambacho kwamba watu wamekusanyika kukumbushana ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoweka paybill hapa, ukiitumana inaingia kwenye akaunti ya Sheikh Abu Hasanat, nayo inasimamia misafara kama hiyo. Na vile vile kwa maelezo zaidi, nambari ya simu itakuwa hapo pembezoni ya ndugu yako Abu Hasanat. Unaweza pia kupiga ukapata maelezo zaidi insha Allah Taala. Hii tunakumbushana, tunaambizana. Wewe ukiitikia malipo yako mema utakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukipa mgongo, wallahu almu'in wal musaddiq. Tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20 mwezi wa 9 insha Allahu Taala tutakuwa pale Bundini kwa kipindi cha siku 3. Jumuiko hilo, kongamano hilo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amesema na Mtume amesema, na kutembea door to door kwenda kuwaita ndugu zetu ambao kwamba wamejisahau warudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.